Ambayo kamati maalum kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Mwenyekiti wa kamati hiyo tunamtangaza rasmi ni Mheshimiwa Salim Kassim ambaye yeye ni katibu mkuu wa serikali Zanzibar, vile vile ni mwanamichezo lakini mchezaji wa zamani wa volleyball. Kwa katika ushiriki huu wa mashindano ya Mapinduzi Cup tumejaribu kushirikiana na wadau mbalimbali. ATCL wametunga mkono vizuri katika mashindano haya, lakini TRA wametuunga vile vile mkono katika mashindano haya. PBZ na wao wametuunga katika mashindano ya Mapinduzi Cup miaka 60. Kwa upande wa ATCL, wao wameonyesha juhudi yao iliyokuwa nzuri zaidi na kutuwezesha kuyaendesha mashindano haya, na hili tunashukuru sana ATCL. Katika mtiririko huu, kwa nini tukasema kikao hichi kiwepo? Kuwajulisha kamati hiyo ambayo itakuwa na wajumbe wake, lakini vile vile kuungana manarefari kujenga ile morali na nidhamu. Tunaamini kwamba marefari mara nyingi katika mchezo wetu ni wazuri, lakini tunataka kushadihisha hilo, kuhakikisha kwa heshima ya miaka 60 na umuhimu wake, basi mashirikiano yenu tunahitaji yawe mazuri zaidi, hususan marefari. Katika ushiriki wa mwaka huu tumealika wageni ambao watashiriki katika sherehe za Mapinduzi miaka 60. Nadhani baada ya machache, kwa niaba ya kamati pamoja na wajumbe marefari, tunakaribisha kama kutoka na swala lolote kwa pande zote, kwa mwandishi wa habari. Na taarifa nyingine ambayo muhimu muweze kufahamu, tarehe 27 na tarehe 28 tutakuwa na beach volleyball ambayo itachezwa Kiwengwa. Kwa hivyo pia waandishi wa habari tunakaribisheni, marefari mwe tayari. Na beach volleyball ni moja katika kiini cha visiwa hivi, kwa sababu ni njia kuu ya kukuza watalii na ni maeneo ambayo yanafurahiwa zaidi, ambazo wametoa PBZ, na fulana hizi zitatumika kwa ajili ya marefari tu. Wachezaji maandalizi yao mbali, viongozi maandalizi yao mbali, ambao taasisi nyingine pia wametuchangia. Kwa hivyo namkaribisha refari kwa kuwakilisha wa chama cha mpira wa wavu apokee ili kuwasilisha kwa viongozi wa chama cha mpira wa wavu, na zitatumika kwa wageni rasmi wanaohudhuria katika mashindano kutokana na idadi ya tracksuit zenyewe.